Sisi kama KEMNAC leo kwa mwaka 20 tunaomba serikali, tunataka modules za vyuo vikuu, tupewe nafasi KEMNAC na washirika wetu, tutaandika sisi, kwa sababu unakuta yale yaliyoandikwa kwa hizo modules ninazo nyumbani kwangu kule na kopi 54 na zihifadhi za kila somo. Wameandika kipande cha Bani Umayya na Abbasidi walikuwa wakipigana na kuuana. Sasa wasomesha watu hiyo siasa, ushaelewa? Hawasomeshi nguzo za imani, mambo ya hija. Ukishasoma wewe ukienda kama ni mwalimu, kwa mfano mimi nikwenda kama trained teacher KU, nikikaa darasani nafundishwa Bani Umayya na Abbasidi walikuwa wakipigana, kudungana visu, kutana sumu, ndiyo iliyoandikwa. Sasa Mkristo Sheikh Sankwai akisoma hiyo kweli yoslimu? Kwa nini aliandika bishop? Sasa tutapigana huku nje sisi. Kanzu fupi peponi, kanzu ndefu motoni, kusoma maulidi motoni, kama kusoma peponi. Lakini twamalizwa katika curriculum ya Kenya, nafasi ya kusomesha Uislamu imemalizwa. Atunge module bishop, asomeshaye bishop. Where are the Muslim scholars? Tushaelewana? Kwa hiyo hilo mambo ya modules sisi Waislamu tuona vibaya sana. Maana yake modules za CRE hakuna shehe waandika ya chuo chochote. Modules za CRE Wakristo wenyewe waandika zikienda vyuo vikuu. Na si makosa. Kwa nini zetu muandike nyinyi na mashehe tuko? Mimi naweza andika mimi nikipewa nafasi. Na nitaandika moduli nzuri sana ya Uislamu. Kwa tupewe nafasi mabishop waandike zao kama kawaida, wapeleke vyuoni, na sisi tuandike zetu, tutachagua sisi tuandike masomo gani